Ya moyo wangu Baba. Haleluya. Leo naleta zaidi ya wimbo kwako wewe Bwana. Wimbo huu ni ibada tupu, uipokee Rabi. Najitoa na vyote nilivyo navyo, pasina kubaki na chochote. Ibada hii iwe sadaka ikupendezayo. Leo.
Haleluya! Mjue sana Mungu upate kuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo roho ya kumjua Mungu ndiyo itakayomfanya mtu apate kuwa na amani. Tuko pamoja? Haiwezekani kabisa mtu apate amani pasipo kumjua Mungu. Kiasi unavyozidi kumjua Mungu kwa karibu, ndivyo amani yako nayo inavyozidi kukua katika maisha yako. Kwa hiyo huwezi kuwa na amani iliyo kamili na wewe unamjua Mungu kidogo tu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wewe unafikiri kumjua Mungu ni kulijua jina Yesu au kujua jina Mungu? Hapana. Kumjua Mungu ni mabadiliko yanayotokea siku kwa siku katika maisha yako. Mabadiliko yanayotokea. Ulikuwa mtu wa hasira, hasira hizo zinaondoka kwa sababu umemjua Mungu. Ulikuwa mtu wa uchungu, uchungu huo unaendelea kuondoka kwa sababu umemjua Mungu. Ulikuwa mtu wa kutoa makosa, kutoa makosa kunaondoka kwa sababu umemjua Mungu. Ulikuwa mtu wa tamaa mbaya, tamaa mbaya zinaondoka kwa sababu umemjua Mungu. Tuko pamoja? Kumjua Mungu kunaondoa ile hali mtu aliyokuwa nayo ya kwanza. Na kumjua Mungu hakuji ni mpaka tena mtu huyu awe na imani, tena imani yake iwe ya uhakika. Tuko pamoja? Mtu amjuaye Mungu ndio yule mwenye imani ya uhakika. Kwa sababu kuwa na imani ni kuwa na uhakika wa mambo utarejea. Labda tusome katika kitabu kile cha Waebrania sura, kwa sababu huwezi kufundisha somo la kumjua Mungu pasipo imani. Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza wa pili, uruke usome mstari wa 6.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Mstari wa 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Haleluya. Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Mtu anayemjua Mungu anakuwa na hakika ya mambo anayotarajia, anayaona wazi yale ambayo ameamini. Haleluya. Pasipo hiyo imani haiwezekani kumjua Mungu, haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa hiyo roho ya kumjua Mungu ni roho ya kumwamini Mungu kwa uhakika. Mtu anayemwamini Mungu kwa uhakika ndiye awezaye kutembea na Mungu na kumpendeza Mungu na kumwogopa Mungu, kwa sababu ameamini ya kwamba Mungu yeye yupo. Tuko pamoja? Utakapoamini Mungu yeye yupo, ndipo utakapokuwa na hofu ya Mungu. Lakini ukiona mtu anaenenda tu, kufanya dhambi tu, huyo mtu haamini ya kwamba Mungu yupo. Anaamini kuna ugali tu, lakini haamini kwamba Mungu yupo. Mimi nakuomba sana, wewe uliyeko mahali hapa unapaswa kumjua Mungu sana. Tuko pamoja? Mjue Mungu sana. Katika Kuingia kwako kanisa, mjue Mungu sana. Katika kusimamia kwako utakatifu, mjue Mungu sana. Mjue Mungu sana. Na kumjua Mungu sana ni kuthibitika, ni kuwa na uhakika mkubwa zaidi juu ya Mungu aliye hai. Tuko pamoja? Ili upate kufikia mema yako, baraka zako, ni umjue Mungu sana. Kumjua Mungu sana kutaleta amani ya kweli katika mifupa, katika damu, katika nyama, kutaleta uzima wa kweli. Kumjua Mungu sana. Tuko pamoja? Mjue Mungu sana. Kwa kutembea na Mungu ni mpaka umjue sana. Kwa kuzungumza na Mungu ni mpaka umjue sana. Kwa kumwimbia Mungu ni mpaka umjue sana. Kwa kumhubiri Mungu ni mpaka umjue sana. Tuko pamoja? Yaani hakuna kinachowezekana kwa mtu asiyemjua Mungu sana. Wanaomjua Mungu kidogo ndio hawa ambao hawana uhakika na yale wanayofanya, hawana uhakika na maombi wanaoomba, hawana uhakika na kazi za Mungu wanazozifanya, hawana uhakika na dhambi wanazoziungama na kuzitubu, hawana uhakika. Basi imani ni kuwa na uhakika. Tuko pamoja? Imani ni kuwa na uhakika. Kwa hiyo moja kwa moja tunasema imani ni hakika. Tuko pamoja? Hakika kwamba Mungu yupo. Sawa? Hiyo ndio maana ya imani. Hakuna imani kwa namna nyingine. Imani ni uhakika wa kwamba Mungu yupo na vitu vyote vimeumbwa na Mungu. Haleluya! Huo ni uhakika. Sasa mtu aliye katika uhakika ndiye ambaye ataongeza ujuzi wa kumjua Mungu. Haleluya! Ataongeza ujuzi katika kile anachokifanya, kwa sababu kila anachokifanya kinaongozwa na kumjua Mungu. Haleluya! Hakiongozwi na hali ya kawaida tu ya kibinadamu, kinaongozwa na kumjua Mungu. Mjue sana Mungu ili upate kuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Amen. Mjue sana Mungu katika maisha yako, mjue sana Mungu, zama sana kwa Mungu. Na kama hujajua mambo yanayokupasa kufanya, basi yale tunayoagiza kama maagizo yatendee kazi kwa bidii sana. Haleluya. Kama ni kuomba, isiwe tu kwa sababu tumesema hata hapa madhabahuni, bali uwe muombaji sana, kwa sababu kusema na Mungu ni kupiga magoti na kuanza kuomba. Amen. Kusikiliza Mungu ni hivi kama ulivyokaa. Tuko pamoja? Unatakiwa kumjua Mungu sana. Unajua hata mimi namjua Mungu lakini bado sijamjua sana. Tuko pamoja? Bado sijamjua sana. Natamani kumjua Mungu. Kumjua Mungu na hekima yake na ufahamu wake na maarifa yake. Natamani. Ndio maana naomba tena usiku na mchana nikimwambia Bwana, naamini bado sijafanya kitu chochote. Natamani kufanya, Mungu nisaidie. Hata kama ni kukutumikia, Mungu bado sijakutumikia. Natamani kukutumikia Bwana. Haleluya. Na najua siku moja Mungu hatanijalia kumtumikia. Ukimwona mtu kama mimi akisema hivyo utashangaa sana. Mtume Paulo, mtu mkubwa, alisema sijidhanii nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kutenda neno lolote, lakini natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia ya mbele, na kaza mwendo nipate kuifikia mbele ya mwito mkuu katika Kristo Yesu. Tuko pamoja? Kwa hiyo mimi ni nani? Kama Mtume Paulo, mtu mkubwa aliyeaminiwa na dunia nzima, mimi Mmanda, mtu wa hapa Sakina Matejo, ni nani? Haleluya. Mjue sana Mungu. Bado sijamjua Mungu. Ningemjua Mungu naamini ningeweza nikafanya mambo makubwa sana. Amen. Natamani bado kumjua Mungu nipate kumtumikia. Je, wewe huko ndani huwezi kuingiwa tamaa ya kumjua Mungu? Haleluya. Hivi wewe ungepewa hata kuona malaika mtoto, si ungejisikia amani sana? Amen. Mbona uombi kumjua Mungu mpaka uonyeshwe na wewe hata malaika mtoto? Amen. Muone tu malaika mtoto. Na ni wazuri, hawafai hata kukaribia, wanang'aa kama jua.
Mjue sana Mungu upate kuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Tafuta kumjua Mungu. Mbona una ibada zisizomjua Mungu? Mbona una matoleo yasiyomjua Mungu? Mbona una maombi yasiyomjua Mungu? Mbona unahudhuria kanisa kusiko kumjua Mungu? Mbona unaimba kwaya usipomjua Mungu? Unajaribu sana kufanya kila kitu, lakini hakionyeshi kwamba umemjua sana Mungu. Yaani umemjua tu kidogo. Hata unapokaa kaa, misemo yako ni mtu uliyemjua Mungu kidogo tu. Kwa sababu hujalewa sana mambo ya Mungu. Tuko pamoja? Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo, bali tujazwe kwa Roho, sawa? Upate kulewa Injili, ulewe mambo ya Mungu, sawa? Upate kuyazungumza hata nyumbani kwako, huonyeshi sana wewe umemjua sana Mungu. Hata kazini kwako huonyeshi sana. Hata mume wako akikuchunguza huonyeshi sana umemjua Mungu. Mkeo naye akikuchunguza huonyeshi sana umemjua Mungu. Kwa sababu haoni mabadiliko kwako sana. Hasira zako ni zile zile, uchungu wako ni ule ule. Huonyeshi sana kwamba umemjua Mungu. Unaonekana ni mtu uliyemjua Mungu kidogo sana. Tuko pamoja? Na wewe unayemjua kidogo sana una hatari ya kupotea milele. Naomba ujitahidi umjue sana Mungu. Haleluya. Ili Mungu apate kutembea na wewe. Kama ni kijana, tafuta kumjua Mungu sana. Usidanganyike na mambo yaliyoko katika ulimwengu. Amen. Tafuta kumjua sana Mungu. Hebu jiulize, ulize, haya mambo nifanyayo kweli yanaonekana mimi mtu nimemjua Mungu? Ningemjua Mungu, ningetoa shilingi shilingi kweli mbele za Mungu? Na watu ni watu wazima kabisa, tena wenye mishahara yao. Lakini ukimwambia tu 5,000 inakuwa ni kazi ngumu sana. Utakuwa umemwekea sheria. Ndio maana hapa kwetu hakuna sheria. Unaweza ukatoa milioni na unaweza ukatoa shilingi. Sawa? Tuko pamoja? Sasa inategemea mtu amemjua Mungu kiasi gani hapa. Kwa matoleo yako umemjua Mungu kiasi gani? Sababu Mungu atatazamia hata matoleo yaonyeshe kwamba umemjua Mungu. Kwamba hali yako sio ile ya kawaida. Maisha yako sio yale ya kawaida. Tuko pamoja? Haleluya. Haleluya. Mjue sana Mungu upate kuwa na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mtu asiyemjua sana Mungu hawezi kupata amani. Tuko pamoja? Huwezi kupata amani. Ukiona upate amani, ujue shida ni kwamba hujamjua sana Mungu. Na mtu akitaka kukufundisha umjue sana Mungu, unataka kukosana naye. Sema kila siku unasali Baba yetu, unasema sijamjua Mungu. Kwani kumjua Mungu ni kusali Baba yetu uliye mbinguni? Mjue sana Mungu. Haleluya. Unapotembea, unapolala, unapoamka, unapoenda ofisini, unapokaa kwenye kazi zako, unapoishi katika nyumba yako. Haleluya. Mjue sana Mungu. Watu walitembea na Mungu wakaandikwa katika Biblia. Vijana walitembea na Mungu wakaandikwa katika Biblia. Vijana watakaoandikwa katika Biblia mwaka huu ni kina nani? Vijana wamjuao sana Mungu, wandugu wamjuao sana Mungu, wazee wamjuao Mungu sana, wachungaji wamjuao Mungu sana. Haleluya. Wamjuao Mungu sana, wanaotembea kwa hofu ya Mungu, hawafanyi kila kitu. Mtu akimjua Mungu anakuwa na hofu ya Mungu. Haleluya. Anakuwa na uhakika wa Mungu katika mwendo wake, katika misemo yake, katika tabia zake, katika njia zake, katika mambo yake yote, anakuwa na hofu ya Mungu. Tuko pamoja? Lakini kwa sababu ya kutokumjua Mungu, utakuta watu hawana hofu ya Mungu. Kwa sababu hawamjui Mungu. Hiyo hofu ya Mungu itakujaje na kati huyu mtu hamjui Mungu? Amen. Haleluya. Lakini hata watoto wanaruhusiwa kumjua sana Mungu. Amen. Mtoto aliyemjua sana Mungu hatadanganyika na michezo mibaya. Amen. Hatakubali kudanganyika. Binti aliyemjua sana Mungu hatakubali kurubuniwa. Tuko pamoja? Aliyemjua sana Mungu. Kumjua sana Mungu ni faida yako binafsi. Mtu anayemjua sana Mungu.
Naomba sana Mungu anijalie kumjua sana, kumjua sana, kumjua sana, kumjua sana kwa namna zote, ili nipate kuwa na amani. Kuna wakati nilikuwa simjui Mungu kiasi kikubwa sana, nilikuwa namjua kidogo sana. Nilikuwa siwagi na amani hata ya wiki moja. Tuko pamoja? Amani ya wiki moja kwangu nilikuwa sipati. Na si neno lingine kutokumjua sana Mungu. Lakini Mungu akanijalia nikakazana sana kumjua Mungu. Leo naona kama nina amani continuously. Haleluya. Kwa sababu ya kumjua sana Mungu. Mjue sana, mjue sana Mungu. Ukimjua sana Mungu utamtumikia sana, utampenda sana, utamwimbia sana, utasimama mbele zake sana, utamwabudu sana, utaenda mbele zake sana, kwa sababu umemjua sana. Ndio maana kuna tofauti ya mtu na mtu kwa habari ya kumjua Mungu. Haleluya. Mtu aliyemjua Mungu huwa karibu sana na Mungu. Unajua, unaweza ukafikiri watu wote wako sawa. Hapana. Kila mtu ana namna alivyo karibu na Mungu wake. Tuko pamoja? Kwa sababu anamjua sana Mungu. Kuna kiwango ambacho mtu anacho cha kumjua Mungu wake. Kwa kadri usipotafuta kumjua, kwa sababu kuna kutafuta tena kumjua Mungu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kuna kutafuta ili upate kumjua Mungu ni mpaka utafute sana, usikilize sana mafundisho, ukubali sana kuongozwa, ukubali sana mashauri, ukubali sana kuelekezwa, ukubali sana kuonywa na kukemewa. Haleluya! Ukubali sana. Ukikubali na roho yako ukiizoesha vitu hivi, ndipo utakapofika kumjua sana Mungu. Kwa kuwa kumjua Mungu hakuji tu kwa wewe kusoma kitabu. Kitabu unaweza kukisoma miaka na miaka. Mimi nikisoma karibu miaka 9, lakini sipati amani. Hatupati amani kupitia hiki kitabu kwa kukisoma. Mwingine alikuwa analala nacho kichwani, anasema mapepo yakija yanaona hii. Hakuna. Tuko pamoja? Hii mapepo yakija yanakiona. Sasa anakifanya mto. Nikaja kumwambia, sasa ndugu yangu, utalala nacho mpaka lini? Na kimeshaua wangapi hao majini? Kwa sababu sema hiki kinatisha majini bwana. Nikamuuliza kimeshaua wangapi? Umewakuta wamekuwa mzoga asubuhi kwa sababu umelala na Biblia kichwani. Haleluya. Mjue sana Mungu upate amani. Amen. Na kumjua Mungu ni kukubali haya, kwa sababu kitu cha kwanza kinachofanya mtu awe amemjua Mungu, kukubali kuongozwa. Tuko pamoja? Kwa sababu hekima ya Mungu huja kwa malezi na kukubali kulelewa, ndipo hekima ya Mungu inapotokea mtu. Lakini mtu wa akili zake hawezi kufikia kumjua Mungu huyo. Kwa hiyo ni mpaka tena utakapokubali kuongozwa kwa chini ya mtu wa Mungu, kuongozwa tena. Ukisha respect mbele za Mungu chini ya mtumishi wake, tayari unaanza kumjua Mungu. Kwa sababu hofu ya Mungu tayari itakuwa juu yako, na kwa sababu hofu ya Mungu imetokana na kumsikiliza mtumishi wake, tayari Mungu atakukirimia kumjua. Tuko pamoja? Mimi nilikuwa simjui Mungu, miaka 9 nimeokoka, lakini sioni amani. Maisha yangu hayana amani upande wowote. Lakini namshukuru Mungu sana nilipokuja kufundishwa kukaa chini ya kiongozi anisaidiaye. Nikakaa chini ya maongozi ya mtumishi wa Mungu, nikalelewa sasa kama mtoto kiroho. Amen. Haleluya. Nikaona naanza kupata amani katika hili, napata amani katika hili, napata amani, kwa sababu ndivyo inavyoendelea imani hata imani. Haleluya. Utaanza kupata amani katika jambo ambalo ulikuwa hupati kabisa amani. Utaanza kuona hili umepata amani, hili nalo umepata amani. Inaenda hayaendi yote kwa pamoja, na kuomba unielewe, yanaenda step by step. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Utaona hili umeshinda, hili nalo umeshinda. Sasa unapata amani na kitu ambacho hata ulikuwa huwezi kupata amani. Tuko pamoja? Kumjua sana Mungu ni kujifunza sana, ni kukubali kusikiliza sana, ni kukubali yale maonyo, kukubali maelekezo, kukubali kukemewa na neno la Mungu. Haleluya. Ukikubali na kutii, utakula mema ya nchi.
Sana Mungu. Ili utembee sasa katika kumjua Mungu. Mbona mambo mengi yako short katika maisha yako? Ni kwa sababu ya kutokumjua Mungu. Kwa sababu hata mimi nakwambia bado namlilia Mungu kumjua yeye. Natamani sana kumjua zaidi ili nipate kumtumikia, kwa sababu bado sijafikia mahali pa kuweza kusema nimemjua Mungu kikamilifu. Nahitaji kumjua Mungu. Natamani kumjua Mungu. Kila siku natamani nifanye zaidi ya vile nilivyokwisha kufanya, kwa sababu sijidhani nafsi yangu ya kwamba nimekwisha kufanya kitu. Amen. Lakini nakaza mwendo ili nipate kushika lile ambalo kwa ajili ya hilo nimeitwa na Kristo. Amen. Haleluya. Haleluya. Mjue sana Mungu upate kuwa na amani. Amen. Utajua tu umemjua Mungu kama sasa unaweza ukasimama na kudhibitika katika yale ya kupasayo. Amen. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Soma katika kitabu cha Danieli sura ya 11 mstari wa 32. 11:32 kitabu cha Danieli soma.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Haleluya. Na hao wafanyao, nakuomba sana ndugu yangu mpendwa, unaposikiliza maneno ya Mungu yasikilize kwa bidii ili kwamba upate kufunguliwa. Biblia inasema na hao wafanyao. Haleluya. Hebu rudia tena hicho kifungu ndugu yangu mpendwa. Sikiliza tena kwa makini.
Na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Na hao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza, lakini wao wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Kitu cha kwanza, amen, watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Watakuwa hodari hao watu wamjuao Mungu wao. Kwa hiyo usishangae, kazi ya Mungu inaweza isiwe na watu wengi, lakini hawa wachache waliopo wanamjua Mungu wao. Haleluya! Wachache waliopo wanamjua Mungu wao. Na Biblia inasema hawa wamjuao Mungu wao watafanya mambo makuu. Tena hawa watu watakuwa hodari hawa. Kwa hiyo usishangae, tu wachache wachache, lakini tutafanya mambo makubwa sana. Wale wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari, watakuwa mashujaa. Kwa hodari maana yake unakuwa shujaa, mtu ambaye unaweza kuepuka dhambi, unaweza kumtumikia Bwana, unaweza ukajitoa kwa Mungu. Watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makuu. Je, wewe umemjua kweli Mungu wako? Mbona mambo madogo madogo tu unashindwa? Watakuwa hodari. Tuko pamoja? Haleluya.
Pinga tu shetani kidogo inakushinda. Kupinga shetani, kwa sababu Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Tuko pamoja? Kupinga tu shetani kinakushinda. Mimi naona haya sasa yamezidi. Umeshindwa kwa sababu wewe sio hodari. Wewe sio hodari. Wamjuao Mungu wao watatenda mambo, watakuwa hodari hao watu, alafu watatenda mambo makuu. Haleluya. Hawatafanya mambo ya kitoto kitoto, watatenda mambo makuu. Nahitaji vijana watakaotenda mambo makuu hapa. Nahitaji kwaya ndogo, lakini inayojua kufanya mambo makuu. Haleluya. Nahitaji wamama ambao wanaweza wakafanya mambo makuu. Si mambo ya ujinga ujinga ya zamani. Tuko pamoja? Kuwazawaza vitu vya zamani. Simama sasa uwe hodari, ewe mtu wa Mungu. Tuko pamoja? Simama uwe hodari, uanze kufanya mambo makuu. Mama mmoja alikuwa akiniambia habari za bwanake. Haleluya. Alikuwa ameenda kumsalimia huko mahali bwanake amepata na shida kidogo huko magereza. Alipofika akaitwa na nesi mmoja akamwambia, wewe dada, wewe huyu ni mume wako? Akamwambia yeye ni mume wangu. Akasema basi pole pole pole. Akamwambia ni nini? Akamwambia huu msururu wanawake unaokuja hapa na kila mmoja anasema ni mume wake, basi umepata hasara. Huyo dada moyo ukashuka mpaka chini. Alipokwenda tena mara ya pili akakutana na mwingine kabisa ambaye aliambiwa bwana wake amemjengea huko masafa ya mbali kidogo. Akakutana naye ndio wako getini wanaingia. Akamwambia wewe ni nani? Mimi unaenda kwa nani fulani fulani na fulani fulani, wewe ni bwana wake. Dada alikata tamaa akasema mimi na mimi sitakuja tena huku kumsalimia huyo mtu kwa sababu ni shetani. Alipokuja kunieleza nikamwambia wewe acha hayo. Leo nataka kuhubiriwa na shetani. Huyo ni mume wako. Simama, tenda mambo makuu, Mungu atakutetea. Unaogopa, unataka kumwachia nani? Haleluya. Simama katika zamu yako, onyesha kwamba umekuwa. Haleluya. Onyesha. Huyo mama alikuwa ameniambia siku mbili hajala kwa sababu ya hayo. Nikamwambia dada, kama hizo kuku umeshindwa kula, si uniletee basi mimi nitakusaidia kula, alafu nikuombee vizuri zaidi. Kwa sababu unashindwa kula eti wenzako wanajengewa majumba, wewe unashindwa eti kula. Nikamwambia sasa kuwa kichaa umtumikie Bwana. Haleluya. Acha kuwazawaza, kuwa kichaa, tumikia Bwana. Haleluya. Kwa sababu unawazawaza basi watu wengine wakati utakufa mwenyewe. Sasa watu ukiwaza itakusaidia kama ndivyo alivyo ndivyo alivyo. Lakini jipe moyo mkuu, tenda mambo makuu kwa Mungu wewe. Mungu atatenda nayo. Haleluya. Tuache kuwazawaza. Lakini wanachunga chunga wake zao hapa. Mke wangu sijui ameongea na nani. Wengine wanachunga waume. Tenda mambo makuu alafu Mungu atachunga. Mungu atachunga yeye. Lakini wewe fanya Mume wangu, mume wangu. Usiwaze mume mume, waza Bwana Yesu. Enda mbele, mume atalindwa na Mungu. Fanya kazi za Bwana, wacha kuwaza kimume kama mtu mjinga. Wamjua Mungu wao watakuwa hodari ya kutenda mambo makuu. Haleluya! Ukiona mkutano kama huu unasema mimi nasimamia. Haleluya! Haleluya! Unashika kazi ya Mungu, unaacha kuwazawaza mambo ya wajinga. Haleluya! Mimi nakuomba sana ndugu yangu, mimi naomba leo uwe mtu anayemjua Mungu. Haleluya, haleluya. Halafu kwa sababu unamjua Mungu, unapanga mambo yako katika Mungu. Haleluya, unapanga mambo yako katika Mungu. Haleluya. Mtu amjuaye Mungu ana uhakika. Ukiamka asubuhi unamwekea fensi mumeo kwa damu ya Yesu. Pa, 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 pa. Leo utoki mahali leo. Na yeyote atakayekuona aone fire, atakayekugusa aguse shoti ya umeme. Haleluya! Kwa sababu umemjua Mungu. Kazi ya kulialia, si umpige na breki. Ukimjua Mungu unaweza ukazima mashine. Kwisha. Haleluya! Mzee wako kama anaenda mbio mbio, mjue Mungu. Utamswitch off. Sema akifika huko, gari limezima. Aliwaki hata akajaribu kuwasha, akanyage mafuta gia namba 1, namba 2, aweke ya matope, aweke fauli, hamna. Hamna hapo. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kufanya mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Mko hapa, fanyeni kazi za Mungu, mpendelewe na Mungu, ili mkisema tunafunga, yanafungwa. Mkifungua na yanafunguliwa. Haleluya. Haleluya. Hiyo ndio raha ya kumjua Mungu wa kweli. Mungu husikia. Haleluya. Hata kama ni wapumbavu na kusumbua, unaweza ukawapiga tu kwa maombi. Na wapiga kwa jina la Yesu. Unawatwanga na wanatwangwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Mtu aliyemjua Mungu asumbuki sumbuki. Ukiona anasumbuka sumbuka, hujajua Mungu, unajua machanganya. Haleluya. Haleluya. Aliyemjua Mungu anakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Hawasumbuki sumbuki. Hawalili, jamani hili limenishinda. Hiyo bado hujawa mtu wa Mungu sasa. Haleluya. Hatulii, tunalia kwa kutubu dhambi, tunalia kwa kuombea wenye dhambi, lakini hatulii kwa sababu matatizo yametubana. Hayo matatizo tunayakabili, tunaambia leo ni leo kwa jina la Yesu. Hamtaniweza mashetani, hamniwezi. Ukisimama mbingu zinasikia na nchi inasikia, jua na mwezi inasikia. Haleluya. Mtu amejua Mungu wake. Haleluya. Mtu aliyemjua Mungu ni mtu hatari hapa duniani, ambaye mashetani hawamtaki. Haleluya. Kwa sababu amemjua Mungu wa kweli. Anatisha kijiji. Mimi wamesema mpaka wamechoka. Mwisho anasema ni Freemason. Naambia karambaho, mimi naenda mbele. Mtaona fire mpaka kieleweke. Kwa sababu mimi sio wa kawaida. Nikifunga vinafungwa, nikifungua vinafunguliwa. Haleluya. Yes, nikisema Mungu akushughulikie, atakushughulikia tu. Sababu wakati mwingine mimi siwezi kuja kwako Bwana, natuma Mungu wangu akushughulikie. Tuko pamoja? Kama ni mtu unanisema sema, natuma kitu kikushughulikie. Upate mambo mpaka utakapokubali.
Shikamoo mami, shikamoo mami. Mami gani? Tulizaa wote. Wengine watasema hili mama hili linatuzuilia baraka zetu. Hili mama hili. Tunataka eti utukuzwe. Utukuzwe na nani? Mjue sana Mungu upate kuwa na amani. Haleluya. Mjue sana Mungu. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Hawafanyi mambo ya kijinga jinga. Ni vijana watakuwa hodari kuepuka dhambi, kukataa dhambi, kukataa uongo, kukataa chuki, kukataa vita, kukataa mambo makuu. Haleluya. Wanakataa mabaya, wanachagua mema, wanamjua Mungu wao hawa. Usijione mdhaifu mdhaifu, mjue sana Mungu. Cha kujiona mdhaifu mdhaifu, sijui baba yangu, sijui mama yangu. Achana na baba yangu na mama yangu. Mungu anakuhitaji wewe. Alafu anze kutembea kwa imani. Tembea kwa imani. Mtu anayemjua Mungu anatembea na Mungu kwa imani. Anapotembea anajua mkono wa kuume kuna malaika, mkono wa kushoto kuna uwezo wa Mungu. Anatembea kwa imani. Anatembea kwa imani. Anafanya mambo yake kwa imani. Anatumikia Mungu wake kwa imani. Anaishi nyumbani mwake kwa imani. Wengine hata hawajui. Hawajui Mungu. Anapiga magoti kwenye kitanda chao cha ndoa, anaomba Baba yetu aliye mbinguni. Hii sasa itakusaidia nini? Hapaombwi Baba yetu aliye mbinguni. Unakiambia hicho kitanda, utiwe kitanda. Huyu mume akija akae hapa kwa jina la Yesu. Unakiambia kitanda kiwe na amani hiki kitanda hiki. Sababu kitanda vingine vina majini. Akija hapo anakuacha hapo sasa hivi. Kwa sababu kimejaa majini na wewe huku kiombea hata siku moja, wala huku kiamuru kwamba hiki kitanda ni cha mteule, hiki kitanda ni cha mteule. Huku kiambia hata siku moja. Unaendaenda tu makande tu. Mama makande na baba makande. Tusiwe hivyo. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Watakuwa hodari. Hodari wa kujua kazi za mashetani. Hizi ni kazi za mashetani, nazipinga kwa jina la Yesu. Haya ni mawazo ya mashetani, nayapinga kwa jina la Yesu. Wanajua, haleluya. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Hao wengine hapa hata hawajui kuomba. Hawajui hata kuomba. Hawana hata mpango vijana wenyewe. Sasa ndugu yangu mpendwa, si ukiamini Mungu, unaamini na kuweka mipango katika Mungu. Unatembea, unanena katika Mungu. Haleluya. Kwa sababu huyo Mungu yeye ni Mungu aliye hai. Haleluya. Na anapendezwa sana na mtu mwenye kumwamini aliyeko hapa. Anapendezwa na mtu huyo. Haijalishi watu wako duniani wengi, lakini anapendezwa sana na wanaomwamini. Vijana waweza kuamini, wamama waweza kuamini, wadada waweza kuamini, mabinti waweza kuamini, wahubiri waweza kuamini. Hawasemi eti mimi hata sina kijiko nitakuja kuoaje. Hawasemi hivyo. Tuko pamoja? Wanatembea wasema nina vijiko kwa jina la Yesu, nina masufuria kwa jina la Yesu, nina masahani. Kama ni hivyo hivyo tu. Lakini usiwe mjinga pia wa vijiko vijiko. Sema magari, sema majumba, sema mambo, sema. Kwa sababu unaamini eti. Unaamini kula, unaamini kunywa, unaamini kuoa, unaamini kujenga, unaamini, unaamini. Warumi sura ya 4 mstari wa Sura ya 4 mstari wa 17 ndugu yangu. Kitabu cha Warumi.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako.
Haleluya. Haleluya. Hivyo vipengele vingine sivitaki, lakini hiki kimoja tu, hayatajaye mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Tuko pamoja? Unayataja yale yasiyokuwepo kana kwamba tayari unayo. Tuko pamoja? Vijana wawezao kutaja maisha mazuri japo sasa hawana maisha mazuri. Haleluya. Maisha ya baraka japo huna, unayaweka katika mipango ya Mungu. Haleluya. Unatembea, unaweza ukaelewa hata gari utakalotembelea katika maisha yako kwa imani, kwa jina la Yesu. Na usifanye uzembe wala mizaha, sababu imani sio mizaha. Imani ni uhakika tu. Amen. Uyataje yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Unatembea katika hilo. Mtu amjuae Mungu uyataje. Unataka kazi ya namna gani? Unaitaja kabla hujaipata. Huku umekwisha kuomba, unataja, unasema nataka kufanya kazi Ikulu, nataka kufanya kazi uwanja wa ndege, nataka kufanya kazi shirika kubwa, nataka mshahara wa milioni 2 uwe ndio wa kwanza. Ayatajaye mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Haleluya. Watoto wangu ni mashahidi na mke wangu ni shahidi mkubwa zaidi kwamba mimi sikuwa mtu wa hali nzuri, nilikuwa mtu wa chini kuliko walio chini. Haleluya. Lakini nilikuwa kichaa wa imani. Tuko pamoja? Ninayataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Tuko pamoja? Nataja magari na mimi sina baiskeli. Nataja majumba na mimi ninaishi nyumba ya kupanga, sawa? Tuko pamoja? Na yote ndiyo yataja, yote yamekwisha kutokea. Sasa nikwambie, nimetaja magari ninayo, nimetaja majumba ninayo, nimetaja mke ninaye, nimetaja watoto ninao. Nilitaja kabla sijapata hata ndururu. Kutaja mbele za Bwana na kutembea. Lakini ukiwa na akili zako utasema kwani mimi mjinga? Hatufanyi ujinga, tunamwamini Mungu. Tuko pamoja? Tunamwamini Mungu. Kama unaamini magari, tamka magari kila siku kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu mzee nilikuwa nikisema yeye anatamka tu, anaweka mpaka gia. Leo si unaona nimepaki pale bwana. Wewe ukuona siku zile nasema magari, huyu mzee anafanya hivi, anaweka na gia na hana gari. Au wewe hukuwahi kuona wewe? Mmekaa na huyu mzee hata mjawahi. Hamkumuona akifanya fanya hivi na kati yeye mwenyewe hata hana gari. Lakini leo amepaki karibu na gari yangu. Tuko pamoja? Hayatajae mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Sasa mko hapa mnasema, Bwana atatufungulia milango. Bwana gani atafungulia milango wajinga? Watu wasioamini wafunguliweje milango? Haleluya. Haleluya. Ukiamini kitu chochote unaweza ukakiri mbele za Mungu. Kuna matatizo nyumbani kwako, kiri mambo mazuri. Wacha kukiri hayo matatizo. Unalala njaa, unalala njaa, unalala njaa, unalala njaa. Ungekiri unalala njaa na leo ungekuwa unalala njaa. Lakini huyo amekiri mpaka leo halali tena njaa. Anasema mimi nalipwa 300,000 na sijawahi kuwalipa. Kwa sababu aliona tu akisema kwamba hatulipwi ataanza kuulizwa maswali mengi. Akasema ni 300,000 tunalipwa, lakini mwaka huu tutapandishiwa. Haleluya. Sasa hivi hazimpigi chenga bwana. Wakati mwingine sina mafuta ananiwekea ya laki. Huyu mama huyu. Tuko pamoja, sina mafuta kwenye gari. Na Wamjuao Mungu watakuwa hodari. Sema kwa uhodari, mimi nataka kuishi kwenye ghorofa tu katika maisha haya. Halafu unaendelea kukiri kwa imani. Unasema unajua bwana, Yesu aliniambia mimi nataka gari bwana, mimi sitaki tenki la mafuta. Hapa kuna magari ambayo ni tenki la mafuta. Nikamwambia tenki la mafuta ni lipi? Akaniambia kuna jamaa mmoja alikuwa hapa akawa na gari nayo kweli tenki la mafuta lilikwenda kubaki Moshi. Alikuwa anaturingisha nalo hapa, siku nyingine alikuja akapaki hapa, eti anasikiliza injili akiwa kwenye gari. Hiyo gari ilikwenda kufika Moshi ikashindwa kurudi na imebaki huko huko. Nikajua kumbe kuna matenki ya mafuta. Usitake tenki la mafuta, taka gari. Tuko pamoja? Hii ni kitu cha maana, wacha mambo ujinga ujinga hapa. Haleluya. Haleluya. Mimi naomba utake kitu cha maana. Hayatajae mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo. Haleluya. Taja mambo yako, unataka nini? Endelea kutamka kwa imani kile unachotaka, kazi unayotaka. Haleluya. Kwa imani. Uwe na imani ya kupokea kitu kutoka kwa Mungu. Kujua Mungu ni kuona kazi zake, kuelewa yeye anaweza. Haleluya. Kwa imani baba zetu zamani waliishi kitakatifu na wakaweza kurithi ahadi za Mungu. Haleluya. Maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Haiwezekani. Kama unasema mimi ni mama wa imani, basi simama kwa imani na vitu vyako vyote vifanye kwa imani. Haleluya. Na imani ina uwezo wa kufunga na kufungua. Haleluya. Unaweza ukasimama ukasema neno hili silitaki tena kwa jina la Bwana Yesu, sitaki kuliona tena, na unazingatia na unasimama vizuri. Haleluya. Na Mungu anafanya. Haleluya. Sababu Biblia inasema nimewapa amri ya kufunga na kufungua. Lakini unasikia injili kama tu gazeti la Sunday. Biblia sio gazeti la Sunday, ndugu zangu. Tuko pamoja? Biblia ni neno lililo hai la Mungu, linatenda kazi kwa wale wanaoliamini. Tuko pamoja? Wewe unayesema umeamini, unatakiwa uyathibitishe sana matendo yako na uamini kwamba yale unayoomba mbele za Mungu na unaoombewa na watumishi wa Mungu yanakuwa ya kwako. Haleluya. Tuko pamoja ndugu zangu, tuko pamoja. Mimi nakuomba sana, Mungu wetu hufanya kazi na wale wampendao, wale wanaoamini na kusadiki. Vijana wenye kuamini, wazee wenye kuamini. Amen. Haleluya. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Vijana wanaomjua Mungu wao watakuwa hodari. Udhaifu si mpango wa Mungu katika maisha ya vijana. Kijana unatakiwa kusimama, usianze kuona ile hali iliyoko katika maisha yako na kukata tamaa. Usikate tamaa, yajenge maisha yako kwa imani. Haleluya. Amini kwamba utafanikiwa. Hata wakikukatia tamaa, waambie mimi nitafanikiwa kwa jina la Bwana Yesu. Kesho mtaona. Mimi nilipokuwa nikisema walikuwa wanacheka mpaka wanakauka. Siku moja nilisema habari ya nishuhudia madhabahuni, nikasema mimi naamini Mungu atanijalia nitajenga ghorofa. Halafu dada mmoja mshirika wa siku nyingi tu anayenifahamu siku nyingi alicheka akakauka. Kwa nini alicheka? Anajua gharama ya ghorofa. Hata kwake walijenga wakafika kwenye hii slab alafu wakaishia hapo. Alicheka sana. Lakini mimi nanena kwa imani kwamba Mungu atanipa magari, Mungu atanipa mashamba, Mungu atanipa majumba na magorofa nayo nitakaa. Tuko pamoja?
Lakini juzi juzi, sijui ni mwaka uliopita, alikuja kutuomba mchango wa harusi ya mtoto wake. Akatukuta tuko kwenye ile ghorofa tuliyosema. Tuko pamoja? Tuko kwenye ile ghorofa aliyocheka sana mpaka akakauka. Mnacheka na wakati mimi nasema kimungu. Haleluya. Haya magari ya kisasa ni wanani wapande kama sio kina Mmanda bwana? Haleluya. Na bado sijanunua gari, nitanunua. Tuko pamoja? Sijanunua gari mpaka sasa hivi, nitanunua gari. Nitanunua magari ya kisasa. Hansi anasema naamini utanunua la kwangu. Uwe na imani kijana, utanunua kwa jina la Bwana Yesu. Kwa nini isiwezekane na tuna Mungu aliye shujaa, aliyeziumba mbingu na nchi? Haleluya. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na watatenda mambo makuu. Tuko pamoja? Uwe hodari kuanzia sasa hivi. Haleluya. Na uanze kutenda mambo makuu. Usiwe katika lile eneo lililotangulia linalosema wafanyao uovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Roho ya kujipendekeza pendekeza tu ambayo haifanyi mtu akafika. Hiyo usikae. Uwe mtu amjuae Mungu wake. Haleluya. Uwe kati ya wale wamjuao Mungu wao, kwa sababu utakuwa hodari na utatenda mambo makuu hapa duniani. Katika mkutano huu uwe hodari, utende mambo makuu katika maisha yako sasa, nyumba yako, maisha yako, uwe hodari ili upate kutenda mambo makuu. Tusimame ndugu zangu wapenzi. Mungu wa watu wamjua Mungu. Wewe binafsi, kwa sababu Mungu anataka mtu binafsi amjue Mungu, tena amjue sana. Ukimjua sana ndipo utapata wewe mwenyewe kuwa na amani, alafu mema yote unayoyataka yataanza kuja. Kwa hiyo yanakuja kwa sababu ya kumjua Mungu. Hayo mema yatakuja kwa sababu ya kumjua kwako Mungu, hayaji kwa sababu unayataka. Hiyo amani haiji kwa sababu unaitaka, itakuja kwa sababu umemjua sana Mungu. Taimba korasi, sema nami, sema nami. Wakati tunaimba korasi hii, tafakari, fungua moyo wako. Haya maneno ya Mungu yawe yamesema na maisha yako. Mwambie Bwana tena akujulishe hali uliyo nayo kwa sasa, kwa sababu una hali ambayo haimpendezi Mungu sana. Umekuwa sio mtu wa kumjua Mungu sana. Mambo madogo madogo yamekuwa yakikuchosha sana. Ukiwaza maisha unachoka sana. Ukiwaza ujana wako unachoka sana. Ukiwaza ndoa yako unachoka sana. Ukiwaza mipango ulionayo katika maisha yako unachoka sana. Ukiwaza habari za familia yako unachoka sana. Ninakuomba umwambie Bwana aseme tena na moyo wako leo, usiondoke katika hali uliyokuwa nayo, bali Mungu kweli awe amesema na moyo wako.
Bado nakumbuka maono niliyoyaona zamani. Nalimwona Bwana meketi, amezungukwa na halaiki. Naliona watu makundi makundi, wakimwendea wapewe haki. Tena nalisikia sauti za vilio, wakimiminia machozi miguuni. Nalisikia majina ya watu yakitajwa.